Kiongozi wa ODM Raila Odinga amesuta vigogo wa upinzani kwa kauli mbiu ya wantam na kupinga serikali jumuishi, akisema Wakenya ndio watakaoamua mwaka 2027. Odinga aliyezungumza wakati wa mazishi ya mwanasiasa na mtetezi wa wanawake Phoebe Asiyo aliungana na Rais William Ruto kutetea serikali jumuishi na kusema kuwa wapewe nafasi kutimiza ahadi zao kwa Wakenya. Paul Kamau na mengi zaidi.
Mashambulizi dhidi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na vigogo wengine wa upinzani yalisheheni katika mazishi ya mwanasiasa mkongwe na mwanaharakati wa haki za wanawake Phoebe Asiyo katika kaunti ya Homa Bay.
Baba akisema left ni wapi?
Kwa mara ya kwanza kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akishambulia upinzani kutokana na siasa zao za wantam na cousins dhidi ya serikali jumuishi ambayo Odinga alisema inafaa ipewe nafasi kutimiza ahadi zake na kusema kuwa Wakenya ndio wenye kuamua katika mwaka 2027.
The naysayers give us space, give us room, give us and judge us in 2027. And we've said this is going to remain in place up to 2027. After that, we will see where we go to. Even if you are saying one term, one term, one term, so what? The Kenyans who will decide the term, and we will see where we want to go. I am confident when that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu.
Because of the coming together under this broad-based government, because of the Honorable Raila Odinga working with me to put together this broad-based government, Kenya has a date with destiny. Kenya has a historic opportunity to change the place of Kenya and to elevate this country to the next level.
Rais Ruto akimsifia Odinga kwa kukubali kuunda serikali jumuishi ambayo alisema imeunganisha Wakenya kwa nia ya kuleta maendeleo na kubadilisha Kenya, huku Odinga akitetea hatua yake kujiunga na serikali ya Ruto.
I want to invite somebody to tell me their own solution, how this would have been solved. We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here we are today. I do not regret what we did. We did it in the best interest of our country.
Your Excellency, the Right Honorable Raila Odinga, your place in the history, in the progress, in the governance, in the destiny of our nation is firmly engraved.
Washirika wa Rais Ruto na Odinga wakipigia upatu serikali jumuishi kama ya kudumu, kwani manufaa yake si ya viongozi bali ni kwa Wakenya. Apple Kamau, TV47.